Mdau mkulima wa mjini Rukwa Sumbawanga, hapa ni Chonga kwa mkulima wetu Bwana Luguma, yuko hapa na mdogo wake, na hapa tumekuja kutembelea shamba letu la DKC 9089. Tunapozungumzia DKC 9089 tunazungumzia mbegu bora kutoka kampuni ya Bayer Life Science. Sasa Bwana Luguma yeye ni mkulima wa DKC 9089. Leo tuko hapa, ataweza kutueleza kidogo alivyofanya mpaka kufikia hatua hii, ili wewe mkulima ambaye unatamani pia kuwa sehemu ya mafanikio haya uweze kuelewa. Karibu Bwana Chazi.
Asante sana.
Ndio,
Mi nafikiri nianze nyuma kwanza, mmelicheki ile shamba la mwanzo kule kidogo nilifeli Kwa muonekano, lakini nikajipanga zaidi kwamba kumbe inatakiwa mmea unapoota majani mangapi tayari nipige nini mbolea.
ndio, ndio. Mbolea,
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna mbolea mbili hapa.
ndio.
Nafikiri nitaangalia jinsi mmea nafikiri mnaona unavyokubali wenyewe unavyokubali.
Ndio,
Kwa hiyo utakapofikia sehemu nitaona utakavyoenda, naweza nikapiga nani mbolea ya tatu ili kuimarisha, yani mbolea ile ya kuzalishia.
mbolea ya tatu. Sawa kabisa. Lakini pia niko na mbosi wangu kutoka Bayer ambaye ni meneja wa mahusiano ya wateja, amekuja kutembelea mkoani kwetu Rukwa. Labda unaweza ukatuambia ni kipi ambacho umejifunza, lakini pia una lipi la kumwambia Bwana Luguma
Asante sana ndugu yangu Masanja.
kutokana na hii kazi?
Lakini pia asante sana ndugu yetu Chazi kwa kutukaribisha kwenye shamba lako ambalo umelima mbegu za DKC 9089 kutoka kampuni ya Bayer.
Ndio. Sawa.
Kabla sijaendelea naomba nimuulize ndugu yangu Chazi, kuna ekari ngapi hapa za DKC 9089 ulizolima hapa?
Hapa kuna ekari 21, lakini hapa nimechanganya kidogo mwishoni hapa mkavu kuna ekari kama mbili nilizochanganya, yani kama nilichanganya, nilipanda sabasaba DK sabasaba ni DK zote, lakini
Lakini zote ni DK. Kwa maana kwamba zote hizi hapa, hili shamba lote kuanzia hapa mpaka kule tunavyoiona ni DK kutoka kampuni ya Bayer.
yani shamba lote ni DK, ni DK, ni DK.
Kwanza nikupongeze sana na hongera sana kwa matunzo mazuri.
Asante,
Shamba ni safi, halina nyasi.
asante sana.
Kitu ambacho napenda ujue ndugu yangu Chazi na
Ndio,
Yeah.
wanachonga kwa ujumla ni kwamba sisi Bayer tunatoa vitu vyenye ubora.
sawa sawa.
Bayer inatoa mbegu zake kwa ubora. Haizalishi tu mbegu kuwauzia wakulima ili mradi mtu akapande apate mimea imeota shambani.
Ndio, ndio,
Inafata kwanza taratibu zote za utafiti. Kabla mbegu haijaingia sokoni, inafanyiwa utafiti na jopo letu la wataalamu wa utafiti ambao wako Tanzania kwa kushirikiana na watafiti wengine ambao wako Afrika hapa.
Sawa sawa.
Tunafanya utafiti kwamba mkoa wa Rukwa mbegu inayowafaa ni ipi.
Mara ya kwanza mashamba tulivyokuwa tunalima, tulikuwa tunalima kienyeji. Hapa sisi tunavyoangalia kwanza na mnavyoangalia tulivyolima kwa sasa, kwa mwaka huu, msimu huu, yaani sisi tunaona kama tupo mbele zaidi. Hatujawahi kulima hivi. Unaona? Mara ya kwanza tulikuwa tunalima tu mradi kulima. Yaani ukipanda unasubiri palizi basi. Kwenye 50 60 unajisifu.
Gunia 60
Unajisifu kwamba nimepiga.
Natoka kifua mbele.
Unaona?
Ekari 50
unapata gunia 60.
Ekari 21 60.
ekari 20 unapata gunia 60. Hapo unakuwa umepata.
Unajisifu
Asikatishe mtu mbele.
Wewe ndio bosi.
Sasa sisi kama Bayer, kama tulivyosema kwamba sisi tunataka kumtoa mkulima chini kwenda juu.
Unaona?
Kama tulivyosema, haya mashamba yote ambayo tumepanda mbegu zetu, tutakuja kufanya sherehe ya mavuno hapa.
Aha.